Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Of course, mara baada ya kutamatisha mechi kati ya Young Africans na Kaizerchiefs, ni taarifa ambazo zimezuka sana katika mtandao wa kijamii. Tunafahamu kabisa sasa hivi Young Africans imeweza kuchukua kombe leo la Toyota Cup katika dimba la mitaa kule Johannesburg, ambapo ni mchezo ambao umekutanisha wababa wawili. Sasa breaking news ambayo nimepata hapa ni taarifa ambayo ni mbaya na itakusikitisha. Tunafahamu kabisa Hajimanara amekwisha kurejea katika kiti chake ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli, na taarifa zimezuka na kila mtu amekuwa na mitazamo yake bwana. Sasa taarifa ambayo nimepata hapa kwamba una habari ya kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga na afisa habari wa klabu ya Yanga amejiuzulu, ameandika barua maalum kujiuzulu katika klabu hiyo. Ni taarifa ambayo imezuka na kila mtu amekuwa na mitazamo yake katika upande wa as au chanya. Nikusomee barua hiyo ambayo binafsi ameituma katika mitandao ya kijamii na imeguzua gumzo sana. Ngoja kwanza nikusomee taarifa ambazo zinasemekana hivi punde ambazo nimezipata hapa kupitia Rich Media. Nasema hivi kwamba nisikize kwa makini. Kamwe amejiuzulu nafasi ya umeneja Young Africans. Breaking news. Ally Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Sports Club, leo ameandika barua ya kujiuzulu nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Yanga Septemba 25, 2022, leo Juni 29 amejiuzulu. Taarifa rasmi itatolewa muda wote kuanzia sasa. Muona bana, comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Master D amesema huu ni ubaya upwilu, chezea Manara fahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Top Simba amesema Hajimanara amerudi. Muona bana, Magesa 781 amesema nani alikuwa anatamani Ally Kamwe aendelee kubaki Yanga kama mimi? Dan amesema anapangiwa majukumu mengine pale anaingia Mwamba Buga. Noma sana. Kamwe huyo akasema Kamwe ndo amenoga na amediali bana, Manara ana panic atafungiwa tena. Mwana bana. Kwa mujibu wa Ally Kamwe mwenyewe ameandika Instagram yake amesema kwamba a good dancing must know when to leave a stage. Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Lochi Otieno Lumumba, na ni hekima hii inaituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah, tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana, tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe. Hizo ni comment ambazo hizo ni kitu ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni taarifa ambazo zimezuka kweli kweli. Comment ya kwanza ni Hans Rafa amesema all the best bro. Juma Aya amesema umetema bungo kaka. Official Felix amesema mwenyekiti. Gari Mzingo amesema Ali aliende. Mwanabana Mkaleo amesema da alibola Chama na Ziki waondoke wewe ubaki. Da, hii ni habari imenipa pressure, nimelazwa nipo Muhimbili hapo nikifa. Ally Kamwe umesababisha bro. JR Farha amesema Worth Leader, all the best to watch the future all this Mpare. Top amesema Zandani anaenda Clown FM. Official Zungu amesema all the best kaka, wewe ni master. Salu Master amesema oh, mbona katikati ya furaha huzuni inaanza kuingia sasa. Mazingira amesema nafikiri kuna mazuri zaidi yanakuja, ngoja tunasubiri. Gacha amesema Manara hapana bana, timu ilikuwa imetulia. Kiredio amesema no, akatuma emoji ya kucheka. Jimmy Kindoka ameituma emoji ya kulia. Sport Extra TZ amesema ala akuongeze katika majukumu yako mengine ya kitaifa. Mr Mwanya amesema Hizo ni comment kwa upande wa Instagram ya msemaji aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Hapa si mwingine anamzungumzia Ali Shabani Kamwe. Pengine una mtazamo gani mshabiki yangu? Niambie tu katika upande wa comment, nitapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Jua kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii kuhusu Ally Kamwe kujiuzulu katika nafasi yake ya uafisa habari. Young Africans na Kaizer Chiefs ni taarifa ambazo zimezuka sana katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa sasa hivi Young Africans imeweza kuchukua kombe leo la Toyota Cup katika dimba la mitaa kule Johannesburg, ambapo ni mchezo ambao umekutanisha wababa wawili. Sasa breaking news ambayo nimepata hapa ni taarifa ambayo ni mbaya na itakusikitisha. Tunafahamu kabisa Hajimanara amekwisha kurejea katika kiti chake ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli, na taarifa zimezuka na kila mtu amekuwa na mitazamo yake bwana. Sasa taarifa ambayo nimepata hapa kwamba una habari ya kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga na afisa habari wa klabu ya Yanga amejiuzulu, ameandika barua maalum kujiuzulu katika klabu hiyo. Ni taarifa ambayo imezuka na kila mtu amekuwa na mitazamo yake katika upande wa as au chanya. Nikusomee barua hiyo ambayo binafsi ameituma katika mitandao ya kijamii na imeguzua gumzo sana. Ngoja kwanza nikusomee taarifa ambazo zinasemekana hivi punde ambazo nimezipata hapa kupitia Rich Media. Nasema hivi kwamba nisikize kwa makini. Kamwe amejiuzulu nafasi ya umeneja Young Africans. Breaking news. Ally Kamwe baada ya kuhudumu kwa misimu miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Sports Club, leo ameandika barua ya kujiuzulu nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Yanga Septemba 25, 2022, leo Juni 29 amejiuzulu. Taarifa rasmi itatolewa muda wote kuanzia sasa. Muona bana, comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Master D amesema huu ni ubaya upwilu, chezea Manara, fahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Top Simba amesema Hajimanara amerudi. Muona bana. Magesa 781 amesema nani alikuwa anatamani Ally Kamwe aendelee kubaki Yanga kama mimi? Dan amesema anapangiwa majukumu mengine pale anaingia mwamba buga. Noma sana. Kamwe huyo akasema Kamwe ndo amenoga na amediali bana, Manara ana panic atafungiwa tena. Mwana bana. Kwa mujibu wa Ally Kamwe mwenyewe ameandika Instagram yake amesema kwamba a good dancing must know when to leave a stage. Mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Lochi Otieno Lumumba, na ni hekima hii inaituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu kuambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah.